Na kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comments za watu tofauti tofauti. Naona bwana hapo wamekuja wakaanza kubishana kwamba kwa kitu ambacho amekifanya Zari Boss Lady sijui ni kibaya, sijui kwenda kwenye kaburi la mumewe na kukaa kama huko kwenye sofa. Wengine wanasema kwamba ni vibaya, sijui kuanza kuchukua chukua mapicha unaonekana kama unaona tu fresh. Yani watu hawajapenda, alikuwa sijui wanataka wamuone Zari Boss Lady akiwa katika nyuso fulani hivi ambayo ni ya kusikitika, nyuso fulani hivi ambayo ni ya majonzi, anahuzunika na amemkumbuka, unajua zile. Sasa baada ya kuona video kama Zari Boss Lady bwana yuko tu yeye free nini safi, yani unajua zile watu wame mind sana, kila mmoja amedondosha laki na nini. So nikaona wacha nikupitishe huku tuje tusome kidogo baadhi ya maoni ya watu tufly. Sasa tuangalie kwanza hiyo video hapo.
Talina ennaku zaabwe kulabika saawa tumuleete mulala naye si leero.
Wayunje ettooke.
Ayagala bintu bya bbeeyi. Ako ka anthem.
Talina ennaku zaabwe kulabika saawa tumuleete mulala naye si leero.
Wayunje ettooke.
Ayagala bintu bya bbeeyi. Ako ka anthem.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa kaja akasema haya yote kayataka Zuchu na Diamond Platnumz. Anasema mpaka mtu kakumbuka marehemu mumewe maskini. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema huu sio uzungu. Anasema hii it's totally disrespectful. Anasema kwamba hata wazungu hawafanyagi huu ujinga, kuna sehemu inabidi ziheshimiwe. Unaona kwamba huyu hapa anasema kuna sehemu zinabidi ziheshimiwe, maana yake hajapenda Zari Boss Lady labda kwenda hapo na kupiga piga picha, kwa sababu anaendelea kwa kusema kwamba hivi anavyo brag with pictures kama yupo kwenye red carpet ya Wasafi, wewe unaona hiyo ni sawa? Mimi sisemi juu ya kutembelea kaburi, mimi naongelea namna anavyo react. Nyie mnaona jamani ni sawa? Hadi miguu anapandisha kama yuko kwenye garden. Anasema kwamba mimi si mjaji, lakini kama unaona pia ni sawa, kafanye hivyo wewe kwenye kaburi la wazee wako kama unahisi ni sahihi. Huyu hapo mwingine, huyu hapa pia akaja akaendelea kwa kusema kwamba mimi simhukumu mtu, unaweza kuona ni kawaida kwa sababu ni Zari Boss Lady, ni icon when, lakini ukitaka kujua hii sio sawa, muombe Mungu akuepushie mbali. Anasema kwamba huwezi kufanya hivyo kwenye makaburi ya wazee wenu. Ukihisi ni furaha wewe pamoja na zali wako mnahisi mko sahihi, basi endeleeni kufanya na mkafanye hata tafrija kabisa. Akaendelea kwa kusema kwamba amedisrespect vipi? Katika hali ya kawaida huwezi kufanya hivyo kabrini. Okay, anasema kwamba amedisrespect sana. Katika hali ya kawaida huwezi kufanya hivyo kwenye kaburi. It's okay kwenda kupiga picha na sio kujishaua hivyo. And by the way, siwaelewagi hata wanaopiga picha kwamba siwaelewagi hata wanaopiga picha sehemu za makaburi. Tuheshimu makaburi na misiba. Anasema kwamba achana nao hao wanaopiga picha msibani. Maiti, kwamba kuna wengine wanapiga picha mpaka misibani maiti zikiwa zinazikwa. Za kwamba kama huwezi kufanya hivyo kwa kaburi ya mtu wako wa karibu, au hutaki kuona mengine kwamba au hutaki kuona mengine akifanya hivyo, it's obvious not fair. Sijui ana maana gani hiyo, lakini anasema kwamba kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanapiga picha mpaka maiti ikiwa inaenda kuzikwa.
Mwingine sasa kwamba da hapo Ivan anatamani hata amke ampige kofi kwa jinsi asivyo anavyoishi duniani. Jamani. Jamani, mimi acha nisi comment kitu. Wikasa kwamba hajasema Ivan, amesema wewe. Umesema wewe. Kwa sababu kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake jamani. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady ni Muislamu, ila kukaa juu ya kaburi kweli? Unakaa juu ya kaburi kweli? Mtume Muhammad anasema ni bora ukalie kaa la moto likuunguze nguo na ngozi kuliko kukalia kaburi, adhabu yake ni kubwa mno. Naona haya mambo ya dini sasa hapo. Huyu hapa akaja akasema kwamba asemaje huyo? Anasema wewe hujui kusoma dini, muhimu ujue kwanza dini inasema nini. Kwa sababu kwamba mtu asiyeogopa kumkosoa Mwenyezi Mungu kwa kubadili maumbile yake aliyozaliwa nayo ndio ataogopa kukalia kaburi. Kwa sababu kwamba kakaangu hapo ukiangalia kuna dini kweli. Mimi huwa hata simuelewagi huyu. Simuelewagi huyu bibi pamoja na Mobeto. Naona tabu kweli kweli. Walai sijui hapo dini gani. Pamoja na Wema naye. Kwa sababu kwamba brother hawana dini hao. Kwa sababu kwamba ana Uislamu gani Zari Boss Lady kutwa yupo kanisani na alishatangaza kwamba yeye ni Mkristo. Kwa sababu kwamba huyu Zari ni Muislamu jina tu, ila yupo busy na dunia ambayo si lolote, tunapita tu. Dhambi kubwa sana, alafu tena yupo uchi. Da inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu kwamba alisemaga siku nyingi kwamba yeye ana dini. Mwingine sasa kwamba da naona ni imani tu. Naona ni imani tu, lakini hakuna madhara. Huyo aliyopo ndani ni mwili na mifupa, ila roho imeshatoka. Kwa Mungu hatuendi na huu mwili, kinachoenda ni roho. Sasa kwamba tumeambiwa tutapewa mwili mpya. Okay? Akasema kwamba sasa picha za nini? Yaani baadhi ya wabongo wana ujinga mwingi sana. Baadhi ya wabongo wana ujinga mwingi sana. Kwa sababu kwamba sasa hapo ni bongo wewe naye. Huyu hapa naamini kwamba Zari Boss Lady ni mbongo sijui. Kwa sababu kwamba hizi tabia wanakuaga nazo Wakristo. Sasa yeye ni Muislamu wapi na wapi jamani? Umgia saa kwamba nasikia kulia nikiona kaburi tu. Rest in peace my young brother. Kwa sababu kwamba hivi kweli mtu haruhusiwi kukaa juu ya kaburi ama ni imani tu? Naombeni kujibiwa jamani. Huyu hapa akaja akasema ni imani tu. Kwa sababu kwamba hairuhusiwi kwa imani ya dini ya Uislamu, sijui kwa imani ya dini nyingine. Kwa sababu kwamba unaota vidonda makalioni. Haya bwana. Kwa sababu kwamba du akajiachia kama yupo Coco Beach. Da, wanawake bwana. Kwamba Zari Boss Lady alipokaa hapo jamani kajiachia kama yuko vile Coco Beach. Haya bwana. So wengi design kama hawajapenda kitendo cha Zari Boss Lady kuonekana yuko pale alafu amekaa design kama amerelax sana na nini, au sio? Haya bwana, wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakazopita nazo daily.